Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna kaka zetu hapa ambao tutashare nao stories za maisha, experience walizowahi kukutana nazo, lakini na kisa kizito alichowahi kukutana nacho. Hivi umewahi kukutana na majambazi na ukawachomoa? Basi ungana na bro hapa utajua ni namna gani alichomoka na ilikuwaje. Brother, mambo vipi?
Mambo shwari.
Habari ya kazi?
Kwema kabisa.
Kwa majina labda brother, ningependa tukufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kesi Omari Mkugwa.
Kesi Omari Mkugwa.
Yeah.
Kaka pale?
Mimi naitwa Saidi Ngayonga.
Saidi. Habari ya kazi bwana Saidi?
Ya, tunashukuru babu.
Okay, bwana Saidi, kwa faida ya mtazamaji wangu hapa tuko eneo gani?
Hapa huko maeneo ya Temeke, pande za Sudani, Big Bone eh.
Safi sana. Brother, nirejee kwako. Nadhani wewe ni miongoni mwa vijana watafutaji na wapambanaji. Labda ningependa kujua shughuli zako hapa, unajishughulisha na nini hapa Sudan?
Mimi hapa shughuli zangu nashughulika na bodaboda. Yeah.
Okay. Na kuanzia muda gani ama una muda gani kwenye bodaboda?
Kwenye bodaboda nina miaka kama 10 nipo kwenye bodaboda.
Mzoefu alwatan kabisa bwana.
Yeah.
Brother, umeshare na sisi story moja kali kabisa nyuma ya kamera. Ningependa ushirikiane na mtazamaji wangu. Huenda kuna bodaboda wengine huko wanakutana na changamoto kama yako na wanajui namna gani ya kujitatua.
Kwanza unatakiwa bodaboda ujitambue wewe mwenyewe, ninachokifanya ni nini. Nyuma yako kuna nani anaokuzunguka. Sawa. Baada ya hapo kuna kazi za kujiongeza barabarani. Mfano pikipiki, hichi ni chombo cha miguu miwili. Lazima mwenyewe uwe na akili za kujiongeza. Kuna watu wengine ni abiria, wengine si abiria. Sio kila mtu unavyomuona yeye unamuona yule abiria. Abiria yote unaombeba kwenye bodaboda kwa kweli mchukulie kama ni mwizi tu. Asikushawishi neno lolote. Sawa.
Kitu gani mpaka kimepelekea bro akawa na mentality ya namna hii mpaka anakushauri bodaboda mwenzie ama raia yeyote iliyoko hapa? Ungana nasi sambamba, usahau kusubscribe na kutana on notification kupitia YouTube channel yetu ya Hatua TV. Mimi namwachia Mike bro atuelezee ni story gani ambayo alikutana nayo hapa jijini Dar es Salaam, na ni nyingi, sio moja, lakini hizi mbili ni kubwa kuliko. Ilikuwaje brother na nini kilitokea? Twende. Mimi nakuachia Mike bwana. Sogeza kidogo.
Kuna mwaka mmoja hivi kama 2015 kuna jamaa alinikodi na pikipiki na akanichukulia maeneo ya Mtongani Boa benki, na tulipanga tuelekee chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho majira kama saa 4 kasoro, na nilimchukua kwa sababu nilikuwa na akili zangu za kujiongeza, na kipindi kile chuo kikuu pale ukiwa unaingia na pikipiki hamna mtu anaweza kukuhoji kwa sababu huko unaenda kumfuata nani, unaenda kwa nani, tofauti na sasa hivi ambao ukiingia pale utoe maelezo unaenda ofisi gani au ofisi gani. Yule mtu nilimpakia kutoka na Temeke mpaka Mwembe Yanga. Alipofika Mwembe Yanga akasema kuna vijana wenzangu nataka nizungumze nao, na kweli nilisimama maeneo ya Mikoroshini akazungumza nao. Baada ya hapo alipomaliza nikamuuliza umemaliza? Nimemaliza. Nikamchukua kwenye pikipiki tukaendelea na safari yetu. Tulipofika getini pale njia ya chuo kikuu, tulivyoingia mle ndani tu, pikipiki nilikuwa naiendesha kuanzia 100 spidi au 90 kwa sababu nilikuwa tayari nimejiongeza, na mule ndani kuna matuta, sikusimama, nikaa nazunguka, na kuna kipande pale kuna msitu mkubwa tu, na nilitembea mwendo mkubwa. Yule jamaa alikuwa zumuni lake mawili, niendeshe pikipiki kwa mwendo wa wastani mdogo mdogo, anipige kitu cha ncha kali aweze kuchukua pikipiki. Lakini kwa sababu nilijiongeza, nilitembea kwa mwendo ule na nilimfikisha hadi chuo kikuu. Kufika pale mwenyewe alikuwa hapa juu chuo kikuu, akawa anauliza hapa ni chuo kikuu? Nikamwambia ni kweli, kama una uhakika acha nikuitie askari. Pale pembeni kuna kituo cha polisi, nikamwita na askari kwa akamthibitishia. Tulipatana 30,000 kutoka Mtongani hadi chuo kikuu, na alitoa hiyo hela kwa sababu lengo lake halijakamilika. Nilivyomshusha nikawa nageuka naondoka hivi, nasogea kama hatua kadhaa, yule bwana anageuka anapanda UDA ambayo inamtoa nilipomwacha mimi, inamrudisha huko nilipomtoa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa bodaboda wenzangu wote, mnatakiwa mjiongeze. Sio mtu umjui, hakujui, anakupa si soda, sijui bwana, si ubia, bwana njoo tukae tupate mbili tatu, mara sijui nipe pikipiki niende hapa, hilo zoezi ngumu. Mfano hai, kuna rafiki yangu mimi mmoja yupo mpaka leo alibua pikipiki kwa kukosa kujiongeza. Sababu ya kuibiwa pikipiki, kuna mtu alitoka alienda katika nyumba, aliiona ile nyumba imepigwa jinsam.
Kumbe alivyoona yale mazingira ya Jinsam, alirudi akaenda katika duka la Duea akanunua ua la Jinsam. Ushanaelewa? Na akarudi hadi katika mgundo wa bodaboda akaita bodaboda. Bodaboda, bodaboda akaitika, akambeba ule mshikaji na ua lake la Jinsam. Wakaenda hadi katika ile nyumba. Kumbe ile nyumba yeye alikuwa tayari kashaiona inapigwa Jinsam, na alienda pale akamwambia yule bodaboda nisubiri hapa nje, akaingia mule ndani. Akaenda mule ndani akaenda kuuliza mule ndani, kaenda kuuliza mafundi. Kumbe kaenda kuzuga, bwana hapo kuna chumba? Akauliza mafundi akamwambia bwana chumba hakuna. Akatoka na ile ua akaamua kuliacha mule mule ndani. Akamwambia dereva bodaboda. Akamwambia mafundi nakuja kulifuata ili ua langu, naomba mnishikie hapa, naenda hivi mara moja. Akatoka nje. Akamwambia dereva bodaboda, bwana kijana, naomba samani kidogo, nipe pikipiki nikamfuate mke wangu yuko stand ili aje hapa hapa site mimi niweze kuondoka na wewe. Bodaboda yule bila kujiongeza, na kweli akampatia pikipiki yule bwana akaondoka na pikipiki. Unaona? Baada ya kuondoka na ile pikipiki, yule bwana akakaa hapa chini hata lisali moja. Akaona mbona huyu mtu anachelewa, akatoka pale akarudi hadi mule ndani. Akauliza mafundi wanaopiga jinsi mule nyumba. Bwana fundi, mimi namuulizia bosi wenu hapa. Unaona bosi wetu gani? Mafundi akamshangaa. Kama si bosi wetu huyu hapa mdada aliyokaa hapa chini. Ah, bosi wenu alioleta hivi huu huwa ili nyinyi si ndio bosi wenu? Akasema si kweli, yule si bosi wetu. Si bosi wetu huyu hapa, na yule kaja hapa kaulizia chumba na akaacha ili ua akasema anarudi. Kwani imekuaje? Kauli yake akasemaje kwamba mimi nimempa pikipiki yangu yule, kaniambia nataka kumfuata mkeo na kuja naye hapa. Akamwambia si kweli, hii nyumba sio ya kwake, huyu mtu kashakuibia. Unaona? Kwa hiyo ushauri wa bure kwa watu wangu, ndugu zangu bodaboda, mujiongeze. Sio kila abiria unamwona wewe abiria. Abiria kakuzoea siku mbili tatu kwa kuachia chenjo unamwona yule abiria, si abiria. Kila abiria unambeba mchukulie mwizi tu. Asikwambie neno lolote la kumpa pikipiki wala nini. Hivyo vitu vya mkato tu, lakini sisi tuna mengi sana kwa sababu tuna miaka 10 barabarani, tunashuhudia ajali za barabarani, tunatakiwa tujiongeze barabarani, uangalie hichi kibaya, hichi kizito, hapa navuka vuka vipi, hapa nakuwa vipi. Abiria mtie elementi mbili yake, nawe vaa elementi yako, barabarani jiongeze 100%. Kwenye sheria fuata sheria, kuwa mpole barabarani. Barabara ina mambo mengi na vitu vingi. Kuna binadamu anapita, binadamu ana nani. Wewe utapomgonga hata kama sheria ukajigonga mwenyewe utambua wewe ndio umemgonga. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze barabarani. Mimi na ushauri wa bure kwa wewe kwa bodaboda zangu wote, sina mengine.
Lakini pia bodaboda mnalaumiwa sana kwamba nyie ndo chanzo cha ajali. Wewe unajitofautisha vipi na bodaboda wengine?
Hakuna so chanzo kwa sisi kwa ajili ya nani? Chanzo kwa sababu sisi tunasababisha ajali, hapana, si kweli. Unaelewa? Issue inavyokuja mwingine unamkuta bodaboda yuko kakamilika, unaona? Yuko vizuri, hana longolongo. Anaenda mataa pale anasimama. Anakuja askari atamkamata. Na tena shirikishi na atamkagua, unaona? Atamkagua ile bwana kakamilika, lakini atampeleka pale. Unaelewa?
Nenda na mbu kule pikipiki mbili.
Akishamfikisha pale anamwambia, unaona?
Wembu pikipiki mbili pale wanataka.
Kitu fulani ina kasoro nini, kanyaga breki, taa nyuma iwaki. Tayari kashamtengenezea neno. Ndio maana mkuta bodaboda mwingine anakuwa anajiongeza, anapofika hapa kikaa yeye ana habari. Yeye anaondoka. Leseni yake anatumia, likitokea tatizo kubwa ndo atatumia leseni yake. Hawezi kukaa katika barabara foleni. Unaona? Wote pasa tena shirikishi mtu kakaa, mfano wa Tazara pale. Tazara hata saa hizi hapa kama unaenda pale unamkuta mtu tu kaja, wao wenyewe wanavaa kofia kama bodaboda. Anakuvizia wewe unapotokea pale ndio maana mtu asimami Tazara, hamna bodaboda yote anaweza kusimama Tazara au Buguruni. Buguruni pale unakuta sasa hivi hadi Suma JKT pia wapo wanakamata bodaboda. Sasa shughuli za barabarani za trafiki anazingilia mtu wa kawaida. Unaona? Ya mtu anashindwa kusimama, utakuta mtu kakamilika. Kama mimi nimekamilika kila kitu, pikipiki imekamilika, lakini sikufichi. Mimi najiongeza, ndipo na babani sielewi, mimi naondoka tusisimame. Kwa sababu na babani na miaka 10, nimeendesha pikipiki na miaka 10 na naelewa vibaya, naelewa kizuri, na familia, unaona? Nashukuru Mungu pikipiki nimeitumia vizuri, na mji, naishi na watoto. Unaona, lazima ujiongeze.
Una kipi cha kuambia vijana wenzetu brother ambao wanalalamika kuna ugumu wa ajira lakini maisha ni magumu? Neno lolote kwa vijana kaka.
Maisha yote wewe utahudumu utayatia wewe mwenyewe. Unaona? Wewe huwezi ukachukua ubao wako wa karanga kila siku unaamka asubuhi unapiga stori barazani pale, umeamka jioni umeenda mama akakupa 500 200 unakula. Unajua kwa sababu vijana wengi sasa hivi wana nyumba za baba zao za ulisi. Unaona, ndio zinavoharibu. Kwa sababu si alipi kodi. Na vijana wengi ambao wanabweteka ni wazawa. Yaani wa mji huu ni wazawa. Baba zao nyumba za ulisi zipo, wakiamka asubuhi pa kulala napo, yeye kila hata maandazi, asubuhi kunywa chai, mchana kupo, kama baba mzee kashaenda chini ya shimo pale, kama kuna mpangaji wake mmoja anampa kodi yake, akipata hela yake ya kodi, akinunua nguo mzuri, shughuli kamaliza. Unaona? Lakini huwezi kusema maisha magumu. Wewe mwenyewe umejiongeza.
Si unaona vijana hapo pembeni wameweka meza za mahindi nini, wanachoma mahindi. Sokoni kuna matunda kibao kule, umechukua ubao machungwa umeweka pembeni ukapata 200 300. Lazima ujiongeze. Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie naye akusaidie. Sawa?
Shukrani sana bro.
Haina shida.
Sana bro.